Sasa kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa mbegu nchini Kenya Seed imetoa onyo kwa washikadau mbalimbali na ambao huhusika katika usambazaji wa mbegu nchini dhidi ya kutumia mbinu za kilaghai za kusambaza na kuuza mbegu feki nchini. Mwanahabari wetu Lois Wangoi anaarifu.
Katika ghala la Kenya Seed mjini Eldoret, baadhi ya wakulima walitenga muda wao wa Ijumaa ya Pasaka ili kusaka mbegu kwa minajili ya msimu wa upanzi unaoanza nchini. Lakini baadhi ya wakulima wamejawa na hofu baada ya baadhi ya wakulima kutoa ripoti kwamba wamenunua mbegu gushi kutoka malango ya serikali kama Kenya Seed. Kampuni hii ya uzalishaji wa mbegu sasa inasema huenda wasambazaji na wauzaji wadogo wa mbegu zao wametia hitilafu ubora wa mbegu wanazozalisha Kenya Seed.
Wakati huu tungependa kuwaomba washikadau na haswa wale ambao wanatuuzia mbegu sehemu mbalimbali ambao tunawaita seed suppliers kama agents, stockists, waweze kuuza mbegu ambayo imethibitishwa na wasichanganye mbegu na mbegu kushi ambayo huenda inaleta shida kwa wakulima wetu.
Serikali inakiri makosa yalifanyika pale walipozalisha mbegu chache ikilinganishwa na idadi ya mbegu inayohitajika na wakulima, na sasa wanabiashara matapeli wametumia pengo hilo kusambaza mbegu feki.
Tungependa tu kuchukua nafasi hii kuwaonya wale wanabiashara ambao vile vile wanauza, wakati mwingine wanauza mbegu kushi ama mbegu ambayo haijathibitishwa. Kuna demand kubwa sana ya mbegu ama mahitaji ya mbegu kubwa sana kuliko supply ya mbegu katika nchi yetu ya Kenya.
Aidha, kampuni hii ya uzalishaji na usambazaji wa mbegu imetoa tahadhari ya matumizi ya mbegu feki, kikuu zaidi ikiwa ni taifa kukosa kuzalisha viwango vya chakula vya kawaida na kuongeza hitaji ya kuagiza vyakula kutoka ughaibuni.
Na ukiuzia mkulima mbegu ambayo haijathibitishwa, utakuwa umeua nchi yetu ya Kenya na umeua familia, kwa sababu ita affect mambo ya chakula.
Lois Wangoi, NTV, Eldoret.